Bwana Yesu asifiwe tena. Ninazo sababu nyingi sana za kuwashukuru kanisa la mahali hapa, isipokuwa sina namna ya kuzieleza sababu zote mlizozifanya mpaka nifurahie kiasi hicho. Kwa ufupi, Mungu awabariki sana. Asanteni kwa hayo yote mliyoyafanya, na ninamshukuru Mungu pia kwa sababu yeye ni mwema na ni mara ya kwanza kusimama kwenye madhabahu hii. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Sikujua kwamba nitasimama, lakini imebidi nisimame kwa sababu Mungu alipanga kwamba tarehe hii ya leo nitasimama mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi napenda tu nitoe alama ya kuuliza moyoni mwako kwamba huyu ni nani? Asifiwe Bwana Yesu. Kwa majina yangu matatu naitwa ni Mchungaji Emmanuel Seti Kombo. Ni Mchungaji Emmanuel Seti Kombo. Hayo ndiyo majina yangu. Ni mtumishi wa Mungu pale wilayani Mbogwe, kijiji cha Kasosobe, kata ya Mbogwe, tarafa ya Bwelo. Asifiwe Bwana Yesu. Niseme tu kwamba kwa sababu nimekwisha kujitambulisha majina yangu yote, lakini pia nimshukuru Mungu kwa sababu sisi watoto wa Mzee Seti, Mungu ametupa vipaji vingi sana. Madada zangu asilimia 99 ni waimbaji, lakini vile vile wadogo zangu asilimia 50 wanafahamu muziki, kupiga muziki. Bwana Yesu asifiwe. Wa kwanza ni mimi mwenyewe, nimelisi kutoka kwa Mzee Seti. Alinifundisha nikiwa na miaka 10 na kupiga muziki. Kwa hiyo magitaa yote nayafahamu, keyboard nafahamu, najua muziki ulipopelea. Si hapo, yawezekana sio hapo, ukijua kumbe kuna matatizo. Yaani ukisikia ndivyo sivyo, unasikia kama vile ibada inataka kuharibika. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Yaani muziki kienda kama vile ninavyofahamu, najisikia ibada imejawa na neema ya Mungu na utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Omba tunisaidie hapa. Sama. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijaleta kitu kingine kipya isipokuwa nimeleta habari ile ile ambayo wewe mwenyewe kwenye Biblia yako ipo. Kwa sababu hakuna mapya, yote yalikuwepo, na bila shaka unajifunza, unasoma kila siku kwenye Biblia yako, yapo mambo yanayokufanya wewe ujue na kujifunza. Lakini uzuri wa neno la Mungu, hata kama umelisikia jana, ukisikia tena leo unajisikia kwamba umeongezeka, kwa sababu ndani ya neno la Mungu kuna uwezo ambao Mungu anaufanya mambo yawe mapya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama nikisoma hapa na jioni nisome neno lile lile, liko vizuri zaidi, linakuongeza hatua hadi hatua kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la leo, kichwa cha habari kinasema kwamba ili ufanikiwe, ili ufanikiwe, kuna mambo yanakupasa wewe kuyafanya. Jambo la kwanza ni kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili ufanikiwe maisha yako ya kimwili na ya Yeye yupo, alikuwepo tangu hujazaliwa, alikufahamu kabla hata wewe hujazaliwa. Ukiwa tumboni mwa mama yako, Mungu anasema kwamba anakujua, alikujua. Maana ukisoma Yeremia anasema kwamba nalikufahamu kabla hujazaliwa, nalikujua. Yeremia anamwambia nalikutakasa kabla. Kwa hiyo Mungu anatujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili ufanikiwe, jambo la kwanza ni kumpenda Mungu. Hakuna mtu awaye yeyote ambaye hampendi Mungu akafanikiwa maisha ya kiroho. Ni jambo la kwanza kufanikiwa maisha ya kiroho, kwa sababu tunachokihitaji ni kuurithi ufalme wa mbinguni ambao unatoka rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu ukimpendeza Mungu anakufanikisha mambo ya kiroho, unakuwa mtaalamu kwa mambo ya kiroho. Maana yake na haya sasa ya hapa duniani Mungu anataka ufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema kwamba katika Misali, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa nguvu, na ndio wale watakao uona ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Anawapenda wale wanaompenda nani? Mungu, na wale wanaomtafuta kwa nguvu. Mungu hapendi mtu ambaye anayemtafuta kwa ulegevu, hayuko pamoja naye. Anapenda mtu ambaye anayemtafuta kwa juhudi zote. Hata wakisema kwamba kesho kuna maombi, anakuwa wa kwanza. Kesho kuna mafundisho, anakuwa wa kwanza. Kesho kuna idara hii wanafanya wanakazi, anakuwa wa kwanza. Mungu anapenda mtu wa kwanza, uwe kipaumbele kwa mambo ya kumfanyia kazi Mungu. Maana Mungu anasema kwamba anawapenda wale wanaompenda, halafu na wale wanaomtafuta kwa nguvu ndio wale watakaomuona. Mungu anazungumza na watu wanaompenda. Mungu anazungumza na watu wanaomtii. Mungu anazungumza na watu wale wanaoenda kwa utaratibu wake anaotaka yeye. Hao ndio anawapenda, hao ndio anawaheshimu, hao ndio anawafanya wawe wanafunzi wake halisia. Kwa sababu wewe kama umeitwa ukaitika na ukaja kwake, akakuagiza cha kufanya ukafanya, hao ndio Mungu anawaongelea kwamba anawafanyeje? Anawapenda. Ukimtafuta Mungu kwa juhudi zote, unauona mkono wa Bwana. Haleluya kanisa, haleluya kanisa. Ukimtafuta Mungu kwa nguvu zote, kwa juhudi zote, utamwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Waraka wa tatu wa Yohana, waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza na mstari wa kwanza tasoma kidogo mpaka mstari wa 6.
Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 6.
Amen.
Neno la Bwana linasema, mzee kwa Gayo mpenzi, kiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Linasema ndiyo. Amen.
Maana nalifurahi mno walipokuja ndugu na kulishuhudia kweli yako, kama uendavyo katika kweli. Sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia ya kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Mpenzi, kazi ile ni ya uaminifu watendeao hao ndugu na hao wageni nao waliokushuhudia upendo wako mbele ya kanisa. Utafanya vizuri ukiwasafirisha kama ipasavyo kwa Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Hili ni neno la Mungu. Yohana anautuma ujumbe kwa mtu Gayo ambaye alikuwa mwaminifu. Gayo alimpenda Mungu, akatumika vizuri mbele za Mungu, akawafanya wanafunzi mataifa wakaokoka, akafundisha kama vile Mungu anavyopenda, akawa mwaminifu, akawa mtiifu, akafanya yale ambayo Mungu anataka yafanye. Gayo alikuwa na hofu ya Mungu, akampendeza Mungu. Sasa huyu Yohana akasikia habari za Gayo ambaye ni mwanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana akasikia habari za Gayo mahali alipo kwamba Gayo anafanya kazi ya uaminifu, na Yohana kwa sababu alikuwa mtumishi wa Mungu mwaminifu, akapenda kazi ya Gayo. Asifiwe Bwana Yesu. Akapenda kazi ya Gayo ambaye mwanafunzi wake, ikampendeza, akafurahia. Sasa Mungu akamwambia Yohana angalau amsapoti kwa kumwandikia waraka ili ajue kwamba kumbe anachokifanya kinamfurahisha hata baba yake wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Gayo akawa mwaminifu, akawa na njia nzuri, Mungu akampenda, akafanya yale yote ambayo Mungu anataka yafanye. Yohana alipomwona akafurahia. Aliposikia taarifa analetewa na watu wengine kwamba kule aliko Gayo mambo yanaenda vizuri, amekuwa mwaminifu, amekuwa mwanafunzi mzuri, amekuwa mtiifu mbele za Mungu. Yohana akafurahishwa, akamwandikia waraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba wewe Yohana, ewe Gayo, napenda ufanikiwe katika mambo yako yote kama vile roho yako ifanikiwavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu Gayo, nakupenda. Ninachokiomba, ninachokitaka, ninachokihitaji, kwa sababu umekuwa mwaminifu mbele za Mungu, kwa sababu umefanya kile nilichokuagiza ambacho Mungu aliniambia nikuambie, umekuwa mwaminifu. Ninataka mambo yako yafanikiwe, kila unalolifanya lifanikiwe kama vile roho yako ifanikiwavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe Mungu anataka aanze na moyo wako. Haleluya. Kumbe Mungu anataka aanze na moyo wako, ufanikiwe kwanza moyo. Maana Yohana alipokuwa akimwambia kwamba mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote ufanyayo, kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa sababu huyu Gayo kumbe alianza kwa ndani akampendeza Mungu. Sasa Yohana akamwombea hata mambo ya hapa duniani afanikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe ukiwa mwaminifu mbele za Mungu, ukimpenda Mungu kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote, hapo ndipo Mungu anapata nafasi ya kuingia, anafanya makao kwako, anakuhifadhi kwenye mbawa zake, kwa sababu umekuwa mwaminifu mbele zake. Mungu anapendezwa na mambo yale anayoyafanya mtu, yale aliyomwagiza anapoyafanya mtu, Mungu anapendezwa na watu hao. Ndio maana nikasema kwamba Mungu anasema anawapenda wale wampendao na wale wamtafutao kwa juhudi. Anasema ndio wale watakaomfanyeje? Watakaomuona, kwa sababu wameshika agano lake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa kumpenda Mungu ni chanzo cha kupata baraka. Kumpenda Mungu ni chanzo cha maisha mazuri. Kumpenda Mungu ni chanzo cha kumpenda. Yaani unapompenda Mungu kuna mambo ambayo Mungu anaweza kukufanyia, hata yale ambayo hukutegemea yanakuja mbele yako kwa sababu umempendeza Mungu. Lakini anataka uanze kwa kumpenda.
Kwa moyo wako wote, halafu na yale mengine yote anakuletea. Ndio maana kuna maandiko yanasema kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo yote mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anza kwa kumpenda Mungu. Usiwe mtu ambaye haeleweki. Kuna watu wengine, kwa mfano kama alivyotangaza mchungaji, kuna wengine wao wanachenga, hawajui ya kwamba kuhani anapotangaza kitu cha muhimu, ukitekeleza na kutii, mambo yanabadilika. Maana maandiko yanasema kwamba ukikubali na kutii utakula nini? Mema ya nchi. Ukikubali agizo la Mungu na kutii. Kuna watu wanaokubali lakini hawatii. Bwana tusaidie sana. Kuna baadhi ya watu wengine wanaweza wakakubali, lakini kule kutii na kuwa shida, gumzo, tatizo. Kumbe kuna kukubali, halafu kuna kutii. Mambo hayo yote yafanyike kwa umoja, kwa sekta. Mtu anayekubali halafu akaacha kutii bado hajakaa kwenye mstari umpasao mtu aliyeokoka. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Ndio maana Yohana akamwandikia Gayo kwa sababu alikuwa mtiifu. Akamwandikia mambo ya kufanikiwa. Akamwandikia yeye anataka Yohana huyo mtumishi Gayo afanikiwe kama vile ilivyofanikiwa roho yake, na mambo ya kimwili afanikiwe, kila alifanyalo likubalike, kila analoliwaza likubalike. Unaonaje mchungaji wako akuandikie waraka au akwambie kwamba mimi nataka wewe ufanikiwe, mimi nataka wewe ufanikiwe, yaani ninapokaa, ninapokuwa kule nyumbani, ninataka ufanikiwe, yaani silali usiku na mchana, ninakuombea ufanikiwe. Unajisikiaje? Unajisikia safi. Unajisikia safi kwamba kumbe na huyu baba yangu anataka nifanikiwe. Na wewe kwanza utakuwa na amani. Kwanza utakaa na amani kwa sababu ya baba yako anataka ufanikiwe. Ukiendelea kumtii baba yako, maana baba yako ndiye anayekuelekeza mambo mazuri yanayopasa akuelekeze. Yale anayokuelekeza huyu baba yako anakuelekeza ili umjue Mungu. Maana baba yako utakapokataa ujumbe wake, maana yake umemkataa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukikataa agizo ambalo analokuagiza baba yako wa kiroho, ukasema huyu naye sasa siku hizi si amekuacha, mambo yamekuwa mengi, yawezekana sasa amekuwa mzee. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikubali agizo ambalo analokuambia huyu mtu wa Mungu, huyu mpakwa mafuta wa Bwana, ukikubali utaona ukuu wa Mungu, mambo yako yatafanikiwa kama vile roho yako ilivyofanikiwa. Ninaongea na watu ambao waliofanikiwa mioyo yao. Hii baraka itakaa kwao, kwa watu waliofanikiwa mioyo yao, ambao wanaokubali na kutii. Hao ndio ninaongea nao, maana baraka zinakuja kwa kubagua, haziji kwa holela. Hata kwa mtu ambaye ni hohehahe haeleweki. Hapana, baraka zinakuja kwa kufuata utaratibu. Haziwezi zikakaa baraka kwa mtu ambaye hakubali mashauri. Baraka haziwezi zikakaa kwa mtu ambaye anayetegea kwenye ibada. Baraka haziwezi zikakaa kwa mtu ambaye hajielewi kwamba ameokoka au la hasha. Unajua kuna wengine hawaelewi kwamba wameokoka au hamna. Yaani yupo, mradi yupo, Jumapili imefika tayari, sawa, hakuna shida, anachukua Biblia na kung'uta. Wakati mwingine hata wiki nzima hajajisomea hata neno, mradi wajibu wa kwenda kanisani umefika Jumapili tayari unamwona anaenda kanisani. Hajielewi. Mtu anayejielewa taratibu zote zinapotangazwa kanisani awe nazo, azifate, atii. Huyo ndiye mtu ambaye Mungu anasema kwamba anapenda afanikiwe katika maisha yake yote kama vile roho yake ifanikiwavyo.
Baraka haziji tu kwa kukurupuka, hapana, watumishi wa Mungu. Zinakuja kwa walengwa, zinakuja kwa watiifu, zinakuja kwa wanaoifanya kazi ya Bwana kwa nguvu, zinakuja kwa wanaofanya kazi ya Mungu kwa juhudi. Hizo ndizo zinakuja baraka kwa watu wa namna hiyo. Kwa hiyo kila mmoja mmoja anayekubali na kutii, huyo ndiye atakayekula mema ya nchi, kwa sababu roho yake itakuwa tayari imeshashiba. Ni mtu ambaye anayeenda kwa utaratibu, ni mtu ambaye anayekubali kuonywa, hata kama akienda tofauti anakubali, anakuwa mtiifu. Mungu akianza kugawa baraka anakupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiendelea mstari wa ngapi? Hebu somea mstari wa 4, msomaji. Anzia mstari wa 3.
Mstari wa 3 Biblia inasema,
Ndiyo.
maana nalifurahi mno walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako.
Ndiyo. Maana nalifurahi mno walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako.
Yako.
Hebu sikia kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Maana mimi Yohana nalifurahi mno walipokuja ndugu kwangu wakaishuhudia kweli yako, kwamba wewe kile nilichokwambia ukifanye, kile ambacho Mungu amekuagiza ukifanye, unakifanya kama ikupasavyo. Wakaleta habari kwa Yohana, nalifurahi sana niliposikia habari zako. Na mchungaji naye anafurahi anaposikia habari zako za mwendo wako mzuri, anafurahi sana, anaanza kukuombea uendelee kuwa na mafanikio mengi. Hata Mungu anafurahi sana anapokuona unaendelea na kazi ya Mungu aliyokuagiza ukiifanya, anafurahi mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua jicho la Mungu linapomwangalia mwenye haki linafurahia, na Mungu hapo hapo ndipo anaongeza mautaalamu mengine, analeta kila vitu kwa sababu umenenda kwa utaratibu. Mstari wa 4, msomaji.
Neno la Mungu linasema, sina furaha iliyo kuu kuliko hii,
Yaani sina furaha nyingine kubwa kuliko hii niliyokuambia,
kusikia ya kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli.
kusikia ya kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Bwana asifiwe sana. Yaani anasema kwamba sina furaha nyingine tofauti na hii, kusikia ya kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Yaani hakuna furaha nyingine ambayo inaweza ikamkaa Yohana kuliko furaha alionayo kusikia habari za mtoto wake Gayo akiendelea na utaratibu wa kumtumikia Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Akafurahia mno, akamwandikia ili afahamu kumbe baba yangu ananipenda. Ukimpendeza Mungu, baba yako umempendeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 5 nisomee msomaji, sababu muda wangu unakwenda haraka kweli.
Mpenzi, kazi ile ni ya uaminifu
Ndiyo, kazi hii ni ya uaminifu mpenzi,
watendeao hao ndugu na hao wageni wema,
uwatendeao hao ndugu na hao wageni nao na hao wengine
nao waliokushuhudia upendo wako mbele ya kanisa.
walioshuhudia upendo wako mbele ya kanisa.
Utafanya vizuri kuwasafirisha kama ipasavyo kwa Mungu.
Ndio. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni mambo mazuri yanaonekana kwa Gayo ambaye mwaminifu katika Bwana, anamfurahisha hata yule baba yake wa kiroho. Ukimfurahisha baba yako wa kiroho, umemfurahisha Mungu, umelifurahisha hata kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujifunze kuwa na tabia nzuri za kuwafurahisha watumishi wa Mungu. Unapomfurahisha mtumishi wa Mungu, unamfurahisha Mungu, na mtumishi wa Mungu anaanza kukuombea mambo mazuri na baraka zinakuja kwa sababu mtumishi wa Mungu amekuombea baraka. Bwana asifiwe sana. Mpenzi, kazi ile Ni ya uaminifu. Unaonaje kuitwa, unajua jina tu kwanza la mpenzi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ingawaje kuna wengine wanalipelekea kwenye maana moja tu, Bwana atusaidie sana. Lakini kuitwa mpenzi ni mtu unayempenda hasa. Kuitwa mpenzi ni yaani, kwanza unapoitwa kwamba mpenzi ni mtu ambaye unayependwa. Anasema mpenzi, kazi hii ni ya uaminifu, uwatendeao hao ndugu na hao wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaambiwa kazi hii ni ya uaminifu sana, anamuongezea tena, anamuongezea kakumuongezea ili aendelee tena kuwa na uaminifu zaidi. Ingawa alisikia habari zake ziko vizuri, lakini akamuongezea, mpenzi, kazi hii ni ya uaminifu, unayowatendea hao ni kazi ya uaminifu. Ingawa nimesikia habari zako ziko vizuri, na kuongezea kwamba kazi hii ni ya uaminifu, kwa sababu kazi yako ya kufanya kazi ya Mungu ni ya uaminifu. Naweza ukaliharibu kanisa kwa sababu haupo kwenye uaminifu, kwa sababu uaminifu kwako wala hautaji. Ukienda hata kwa mtu fulani, labda kuomba kwa kitu fulani, wewe wakati mwingine haurudishaji, ina maana wewe sio mwaminifu. Watu wanakushtuka kwa sababu hauna uaminifu ndani yako. Wakati mwingine wameanza kujisontea kwamba kamepita ka kijana fulani haka, ukikakopesha hela hapo bwana ni shida. Uaminifu haupo. Bwana tusaidie sana. Mpenzi, kazi hii ni ya uaminifu. Hata wewe nakusisitiza kwamba kazi ya kumtumikia Mungu ni kazi ya uaminifu. Uwe mwana kwaya, uwe mwenye sekta mbalimbali, ni kazi ya uaminifu. Bwana asifiwe sana. Hizo zote ni kazi za Mungu, kwa sababu hizi zote kazi za kanisani zipo kwa sababu kazi ya Mungu iendelee, kwa sababu kama usingelikuwepo mkono, mguu haungelikuwa na, yaani haungelipata raha. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kazi ya kanisa iko kama mwili, mwingine mwimbaji, mwingine shemasi, mwingine mzee wa kanisa, mwingine mchungaji, mwingine tu anaimbisha sifa, mwana praise. Yaani kuna idara mbalimbali. Kwa hiyo hizo idara zote zinapokutana linajengwa kanisa moja, linajengwa nia moja, kwa sababu mbingu ni hii ni moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kama jicho lingelimchukia huyu sikio, bila shaka mwili ungelipata shida. Kama mguu ungelisema kwamba kwa sababu wewe mkono unaenda kukamata tu hiyo na hicho kijiko, mimi